Naam, kumekuwa na changamoto kubwa ambayo sasa hivi inaibuliwa. Tunaona mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Inasemekana kwamba endapo binti ukaazima lile shela uvae kwenye harusi yako, wako baadhi ya watu wanatoa comment kwamba huwezi kujua yule aliyelivaa lile shela alikuwa na roho gani. Wako ambao wanasema baadhi ya ndoa haziwezi kudumu kutokana na aina ya lile shela uliloweza kukodi. Kwa hiyo kuna athari gani zinaweza zikampata binti akikodi shela?
Ndio.
Maanake anapokodi lile shela lishavaliwa na mtu, au jui aliolewa lini, ilikuwaje na anaendeleaje kwenye ndoa yake. Ungepata nafasi nzuri ya kuongea na mabinti ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa, lakini je, wako watu ambao watakodi hayo mashela, lakini wako ambao wananunua. Lakini tujikite hapo kwenye madhara yanayotokana na kukodi mashela.
Asante sana. Shera ni nguo ambayo inavaliwa na bibi harusi siku ya harusi yake. Kwanza nilikuwa natoka, kabla sijaendelea, nitoe wazo. Baada ya kulipata lile shera, ni vizuri ulikomboe. Na nguo yoyote ile ambayo tunakosea sana kuvaa nguo bila kuikomboa. Nikisema hivyo ina maana uingize kwenye maombi kuweza kuvunja zile nguvu zote za shetani, kwa sababu mwingine anaweza akakunuia kabisa kuwa usiishi vizuri katika ndoa yako, na ndoa yako inaweza ikavunjika. Huwezi kujua kaimbilizia ni kwa sababu nguo ni kama nyota. Nyota inaweza ikafifia na nguo vile vile. Unaweza ukachukua ile nguo alafu ukiivaa mwenzako huku, kwa sababu anaijua na amebaki nayo nyuzi kule, akainenea mambo ambayo unajikuta kabisa kuwa ndoa yako haiwezi ikawa nzuri katika maisha. Kinachotakiwa sasa ni kuikomboa, kwa sababu huwezi kujua hata yule ambaye anakukodishia yeye anakuonea hivi vipi, na si ajabu alikuwa anamtaka yule bwana. Kwa hiyo anaweza akafanya kitu chochote ukakuta ndoa yako inayumba yumba. Kitu kikubwa ni kulikomboa kwa maombi.